Na hii ni taarifa ya habari kutoka Kili FM Radio. Msomaji ni mimi Elison Jackson. Kwanza ni muhutasari wake. Watu wanne wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wameripotiwa kufariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Baadhi ya asasi za kiraia zinazotetea haki za binadamu nchini Tanzania zimepinga kauli ya mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego ya kuwakamata na kuwachukulia hatua watoto wa kike wanaopata ujauzito wakiwa shuleni. Na mhadhiri wa chuo kikuu cha Nigeria Nsukka UNN amesimamishwa kazi kupisha uchunguzi kufuatia tuhuma za kumnyanyasa kingono mwanafunzi wa kike. Habari kamili. Tuanze kwa kuangazia habari za kanda ya kaskazini. Watu watano wamefariki dunia wakiwemo watoto watatu wa familia moja, huku kadhaa wakijeruhiwa kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza kwa njia ya simu na Kili FM Radio, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema timu ya uokoaji imefanikiwa kupata miili ya watu waliofariki katika maeneo tofauti ikiwemo watoto walioangukiwa na ngema. Hata hivyo, mkuu wa mkoa ametoa rai kwa wananchi wanaoishi ukanda wa tambarare na mabondeni kuendelea kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua. Kuhusu watu waliokumbwa na mafuriko, RC Babu amesema mkoa umekwisha toa ripoti kwenye kitengo cha maafa, huku akisubiri ripoti nzima ya tathmini kutoka wilaya zote ili kuiwasilisha kwenye kitengo cha msaada zaidi.